Hapa Ngorongoro. Hii ni moja ya jitihada ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alimeweka ahadi katika serikali yake ya awamu ya sita kuhakikisha kuwa hizi services, huduma zinawafikia wananchi kokote walipo. Katika eneo hili kupitia mradi wa Digital Tanzania Project kwa na wenzetu wa World Bank wameweza kutusupport, tumemanage kujenga mnara huu leo hapa ambao una milestone kubwa sana. Kama tunakumbuka wote, Mheshimiwa Rais amekuwa na jitihada kubwa kuanzia kuraise uchumi wa nchi yetu kuanzia kwenye ule mpango wake wa Royal Tour. Sasa na sisi lazima tuweze kuhakikisha kama watendaji tuna support zile jitihada za Mheshimiwa Rais kwa vitendo na kulingana na maelekezo yake. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alisaini mkataba wa kuhakikisha tunajenga minara karibu 758, na katika minara hiyo mmojawapo ni huu, na lengo kubwa ni kuhakikisha tourism, utalii, masuala mengi ya kiutalii yanakuwa nchini na mwisho wa siku tunakuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania.
Mnara huu ulikuwa ni 2G, lakini sasa tumeuboresha kutoka kwenye 2G technology kupeleka kwenye 3G, 4G, ambayo watalii wakipita maeneo haya wanaweza wakapata mawasiliano ya internet all the time wakiwa wanapita hapa. Hivyo kupitia mradi wa DTP, mojawapo ya mafanikio ya utekelezaji wa mradi ni minara, lakini pia kwenye mradi wetu tuna issue za anwani za makazi ambao hata huu mnara wetu tumeusajili kwenye mradi wa NAPA. Hivyo ni advantage kubwa hata watalii wanapokuwa wanafika huku wanakutaka kujua mnara iko wapi, wanaweza wakaisearch kupitia NAPA.
Really pleased to be able to be here today and see some of the outcomes of the project, and we're really looking forward to rolling through with the next phase, completing the project by 2026. So thank you, everybody.
Hata hapa tumetoa anwani, tunashirikiana na wenzetu wanapokuja kutekeleza shughuli hizi, tunatoa anwani za katika anwani za minara husika, kwa ataweza kupata kuona sehemu ambayo anaweza kupata huduma ya matibabu, lakini vile vile ataweza kuona huduma za kupata huduma za fedha. Sasa atakapokuwa anaingia huko kwenye maeneo ya hifadhi haya, ataweza kuona hoteli mbalimbali na ataweza kuchagua na kuweza kuzifikia kulingana na maeneo yale ambayo atataka kwenda kutembelea.
Huu mnara hapa umefanyiwa upgrade, umepandishwa hadhi. Mwanzoni ulikuwa unatoa huduma ya 2G, yani voice, watu wanapiga tu, lakini baadaye serikali ilitoa pesa kwa ajili ya kupandisha hadhi, ambapo Februari mwaka huu walifanikiwa kupandisha hadhi na kutoa huduma ya internet ya 4G.